Gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena on air kutoka hapa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ, na moja ya stori kubwa ambayo mimi binafsi na kusogeza right now kutoka hapa BongoMedia1 is all about ngoma ya Salute kutoka kwa mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni king wa muziki huu wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania, aliyomshirikisha msanii Rudeboy kutoka kipande cha kule nchini Nigeria, pamoja na ngoma ya Ndombolo kutoka pale Kings Music, moja ya chupa ambalo humo ndani limemkutanisha mtu mzima Alikiba, K2ga, Tommyflavour pamoja na mtu mzima Abdukiba kuzidi kufanya maajabu kupitia digital platform mbalimbali za kuuzia muziki duniani. Hapa nazungumzia kule iTunes, Spotify, Tidal, Deezer, Amazon, Audiomack, Boomplay pamoja na YouTube. Kwa upande wa audio, ngoma ya Ndombolo iliachiwa rasmi mnamo tarehe 10 ya mwezi wa 6 2021 na kupandishwa rasmi pale katika YouTube channel ya mtu mzima Official Kiba, ambayo mpaka this time tayari imeshafikisha namba za subscribers zaidi ya 880,000 pale katika mtandao wa YouTube. Mpaka this time kwa upande wa audio, ngoma hiyo imefikisha watazamaji zaidi ya 724,000 pale katika mtandao wa YouTube within 2 weeks. Bana, hii ni hatua kubwa na ni kitu kikubwa kwa Kings Music kupata ngoma ambayo audio tu tayari imefikisha views au viewers zaidi ya 700,000 katika mtandao wa YouTube ndani ya wiki mbili. Then tarehe 15 wakaja wakaachia video ya ngoma Ndombolo kutoka pale Kings Music, moja ya video ambayo ilitengenezwa na director Ivis kutokea pale Lockshot. Mpaka this time ninavyokuambia, ikiwa ni video ngoma ya Ndombolo tayari imefikisha watazamaji zaidi ya milioni 2.9 pale katika mtandao wa YouTube ndani ya wiki moja tu. So kupitia tu ngoma Ndombolo tayari imeshatengenezea Kings Music zaidi ya watazamaji milioni 4 ndani ya wiki mbili katika mtandao wa YouTube. Lakini then Ali Saleh Kiba kaona sokesi akaja kalilizi mashine nyingine mpya ambayo ni Salute ambayo ilitoka rasmi mnamo tarehe 24 ya mwezi wa 6 2021 na kupandishwa rasmi pale katika mtandao wa YouTube kwenye YouTube channel ya mtu mzima Official Kiba, na hii ni collab ambayo Ali amefanya na msanii Rudeboy kutoka kipande cha kule nchini Nigeria, ambayo mpaka this time ndani ya siku 4 imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 1.3 pale katika mtandao wa YouTube, na still ipo bado namba 5 on trend kwenye trending tab ya nchini Tanzania. Kwa upande wa audio, ngoma hii of course ilipata matatizo ya kupanda kwa views na kushuka, na ndio maana kama unafuatilia ndani ya siku mbili ilikuwa tayari imeshafikisha watazamaji milioni 1 katika mtandao wa YouTube, lakini ndani ya siku 4 mpaka this time tayari imefikisha watazamaji milioni 1.3. So ndani ya siku mbili tayari wametazama watu 200,000 tu katika mtandao wa YouTube. Ni kitu ambacho kwa kawaida kinaweza kikawa kina ukweli wowote, na ndio maana views zimekuwa zikipanda na kushuka, na ndio matatizo ambayo aliyapata ngoma hii ya Salute kutoka pale Kings Music Records. Lakini pia video ngoma hii tayari mtu mzima Official Kiba ameweka wazi ya kwamba muda wowote itaenda kuachiwa rasmi. Lakini kitu kikubwa ambacho this time kipopoa ni sababu ambavyo Kings Music wamekuwa wakiachia ngoma zao back to back. Lakini pia good news ni kwamba ngoma hii ya Ndombolo kutoka pale Kings Music pamoja na ngoma ya Salute kutoka kwa mtu mzima Ali Kiba featuring Rudeboy mpaka this time zinazidi kufanya poa sana kupitia mtandao wa Audiomack. Bana, kupitia official page ya Kings Music of course wameweka wazi ya kwamba ngoma ya Ali Kiba Ndombolo aliofanya na wasanii ambao wanaunda lebo ya Kings Music this time ndo ngoma namba 1 katika mtandao wa Audiomack. Lakini pia track namba 2 ni ngoma ya Ali Kiba hiyo hiyo, nikimaanisha ngoma ya Salute. Not Salute ndo ngoma namba 1 katika mtandao wa Audiomack, nikizungumzia ngoma ambayo Ali amefanya na mtu mzima Rudeboy. Lakini pia namba 2 ni ngoma ya Ndombolo, ngoma ambayo Ali amewashirikisha vijana wake kutoka pale Kings Music. Lakini pia track namba 3 ni ngoma ya mtu mzima Obio, nikimaanisha Otile Brown kutoka kipande cha kule nchini Kenya, ambayo of course ndo ngoma namba 3. Ngoma inakwenda kwa jina la Such Kinde au Kind Love, inaitwa Kind Love.
aliyomshirikisha mtu mzima Jovio, ikiwa tayari imefikisha wasikilizaji zaidi ya 276,000 pale katika mtandao wa Audiomack. Lakini pia Ndombolo kutoka pale Kings Music ikiwa ni track namba 2 katika mtandao wa Audiomack mpaka this time ikiwa imepata wasikilizaji zaidi ya 346,000 katika mtandao wa Audiomack. Lakini pia ngoma ya Salute ya Alikiba featuring Rudeboy tayari imeshapata wasikilizaji zaidi ya 100,000 katika mtandao wa Audiomack. Lakini pia tukienda kule Apple Music, Apple Music ni kwamba siku ya juzi ambapo mtu mzima Diamondplatnumz alipoachia ngoma yake ya Kamata, ngoma ile ilipanda mpaka nafasi ya kwanza katika mtandao wa Apple Music na ilikuwa ndo ngoma namba 1 ikienda kuitoa ngoma Ndombolo kutoka pale Kings Music ambayo before ndo ilikuwa track namba 1 katika mtandao wa Apple Music. Lakini mpaka this time ninavyokuambia ni kwamba ngoma ya Ndombolo imepanda mpaka nafasi ya kwanza, nikimaanisha ngoma ambayo Ali amefanya vijana wake kutoka pale Kings Music. Lakini pia track namba 2 ni Kamata ya mtu mzima Diamondplatnumz. Lakini pia track namba 3 mpaka this time ambayo inazidi kufanya maajabu pale katika mtandao wa Apple Music ni Such Kind Love, ngoma ya Otile Brown featuring Jovio. Lakini pia track namba 4 ni Sound Gums, ngoma ya mtu mzima Rema kutoka kipande cha kule nchini Nigeria. Lakini pia track namba 5 ni Running to You ya mtu mzima Chike featuring Simi. Lakini pia kuna track ya msanii Diamondplatnumz aliyoshirikishwa na mtu mzima Mr Flavour, humo ndani akiwa ameshirikishwa mtu mzima Fally Ipupa, ngoma inakwenda kwa jina la Bena, mpaka this time inazidi kufanya poa sana. Lakini pia kuna Salute ya mtu mzima Alikiba featuring Rudeboy ikiwa ni miongoni mwa ngoma ambazo mpaka this time zinazidi kufanya poa sana kutokea pale kwenye mtandao wa Apple Music. Lakini pia kuna ngoma ya Essence mtu mzima Wizkid kutoka kipande cha huko nchini Nigeria, of course ikiwa pamoja na ngoma ya mtu mzima Wizkid. Bana, kiukweli ngoma zote this time zinazidi kufanya poa sana pale katika mtandao wa Audiomack. So huenda ngoma hii ya Alikiba ikashuka, then ya Diamondplatnumz ikapanda tena. Lakini pia hizi zote ni ngoma ambazo ni mpya na zinazidi kupata streaming nyingi pale katika mtandao wa Apple Music. Mtazamo gani kuhusiana na Leba Kings Music ngoma zao kuzidi kufanya maajabu kupitia mtandao wa Apple Music Africa? Dondosha maoni yako hapa chini ya comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christboy_tz. Bye bye, see you next time.